Nadharia nyingi ambazo zimejaribu kuelezea asili ya binadamu, lakini bado kuna vitu vimefichika hata sisi tusiweze kuvifahamu. Kitu cha kukumbuka ni kwamba tofauti na watu wa Asia, sehemu kubwa ya historia ya Afrika ya mtu mweusi imeandikwa na wazungu. Uchina, India, Uarabu na Uajemi pamoja na Mashariki ya Mbali waliandika historia na falsafa ambazo zipo hai mpaka leo hii. Hasa hasa jamii ya Waarabu na Wayahudi wamekuta sehemu kubwa ya historia yao ikitunzwa kwa kiwango kikubwa, kwa sababu dini za Ukristo na Uislamu ambazo ndizo kubwa hapa duniani zimeanzia huko. Lakini ukija hapa kwetu Afrika, historia kubwa iliyopo ni ile baada ya ukoloni ambayo inamweka Mwafrika kama kiumbe asiye na mchango wote katika dunia hii ya leo. Na hata wasomi mashuhuri wenye asili ya Kiafrika kama Cheikh Anta Diop, Ivan Van Sertima, Frantz Fanon, Rudolf Wilson, Simiyu Wadiba, John Clarke, John Franklin na Walter Rodney walipojaribu kuchapisha maandiko yao kuhusu mtu mweusi katika historia leo na ile kabla ya ukoloni, walipingwa vikali. Walipingwa na wazungu, lakini kibaya zaidi walipingwa na watu weusi ambao wanaamini kwamba hawa wasomi wanataka kupotosha ukweli ili tu wawafanye Waafrika wajisikie vizuri. Political correct history. Mpaka sasa kuna nadharia kubwa hapa duniani ambazo zimetawala historia ya dunia, lakini bado na zenyewe hazitoi mashiko na hazitoi majibu stahiki yenye kutosheleza. Nadharia ya kwanza, mtu mweusi ndiye mjenzi mkubwa wa ustaarabu hapa duniani. Asili ya majina ya jamii za watu ndani ya nadharia. Kuna maneno ambayo yatatumika hivyo ili kuweka mambo sawa, kutoa changanyo wasikilizaji wa makala hizi, nielezee chimbuko lake katika historia. Jambo muhimu kabisa la kukumbuka ni kwamba majina mengi ya sehemu au taifa, jamii ya watu fulani, mara nyingi hutokana na asili ya eneo lile, kama tabia ya nchi na kadhalika, au jina la baba au jamii ile au mtu aliyekaa katika eneo lile husika. Mfano, taifa la Israeli limetokana na Yakobo ambaye anaaminika kuwa ndiye baba wa jamii ya Waebrania. Au neno Ethiopia, wanahistoria kama Herodotus wa Ugiriki mwaka 484 mpaka 425 KK na Flavian Josefu wa Rumi mwaka 37 mpaka mwaka 100 BK walilitumia kutoka kwenye lugha ya Kigiriki Ethiopos, ambalo linamaanisha mtu ambaye ngozi yake imeungua na jua. Hivyo basi nchi ya Ethiopia ambayo zamani iliitwa Abisinia imechukulia neno ambalo linaelezea sifa ya watu wanaokaa nchi hiyo. Au bara la Ulaya ambalo Euro limetokana na jina ambalo linaelezea sifa eneo ambalo linahusishwa na mwanamke. Euro ambao kwa lugha ya Kigiriki jina lake lina neno elas na opsi au opti au lopti, ambapo euro linamaanisha pana na opsi au opti au lopti linamaanisha sura au uso. Hivyo Ulaya maana yake uso mpana, kwa sababu Wagiriki pamoja na watu wa zamani waliamini ni eneo kubwa sana. Neno Afrika limegubikwa na utata mwingi kama ambavyo historia ya watu wake ilivyogubikwa na utata. Mpaka sasa watu tofauti wamejaribu kuelezea chanzo chake. Kila mmoja amekuwa akivutia kwake. Baadhi ya wasomi wameelezea neno Afrika lilitokea baada ya jemedari wa jeshi la Rumi aitwaye Scipio Africanus ambaye alishinda vita dhidi ya ufalme wa Karthago au Kasage mnamo mwaka 146 KK, ambapo dola la Karthago lilikuwepo sehemu ambapo ipo Tunisia leo. Hivyo basi Afrika ikapewa jina hilo la jemedari huyo. Wengi wakasema neno la Kilatini Aprica linalomaanisha hali ya jua kali ndiyo asili yake. Mwanahistoria wa Kigiriki Leo Africanus alisema Afrika asili yake ni neno Afirike linalomaanisha sehemu yenye baridi kali na ya kutisha. Lakini wasomi wengi wanadai kwamba neno Afrika asili yake ni lugha mbili za Kifonike, Phoenician na Kilatini. Katika lugha ya Kifonike ambayo ilikuwa ni ya watu waliojenga Karthago, neno Afrika kwao ilikuwa ni vumbi, na neno ika limetoholewa kutoka kwenye lugha ya Kilatini kumaanisha ardhi au nchi. Hivyo basi neno Afrika linamaanisha nchi au ardhi yenye vumbi. Neno Uarabuni nalo lina asili pana katika muktadha wake. Kwanza kabisa, wanahistoria nguli walilihusisha na maneno ya majigambo ya dola la Kiashuru yaliyoandikwa mwaka 853 KK. Hili lilitokana na kitendo cha mfalme Shalmanasi kumpiga vita moja ya machifu wake walioasi. Jina la huyo chifu Gitibu Mwarabi. Wanahistoria wengi walitumia kuwaelezea watu wa Shamu ambao walikaa katika ghuba Uarabu. Lakini wanahistoria kwa upande mwingine wanahusisha neno Arabu na lugha za watu wa Mashariki ya Kati, hasa hasa Waebrania, ambapo zilielezea sifa za neno na watu wenyewe. Neno la Kiebrania Alavi linamaanisha jangwa.
ambapo zaidi kuna lugha zinawaelezea zaidi kama watu wanaohama au wafanyabiashara. Ukisoma kwenye Biblia kitabu cha pili Mambo ya Kale na Nyakati 17 mpaka 11 kwenye lugha ya Kiebrania utaona kwa mara ya kwanza linatumika kuwaelezea Waarabu kama jamii ya wafugaji. Lakini kwa sababu sehemu kubwa elimu ya dunia leo imepata ushawishi kutoka kwa nchi za Kigiriki, basi wanafalsafa na wanahistoria wa Kigiriki walitumia neno Uarabu kuelezea sehemu yote ya rasi ya Uarabuni pamoja na nchi kama Misri. Neno Ethiopia Wagiriki wamelitoa kwenye neno Ethioposi ambalo aiso linamaanisha naungua na neno opsi linamaanisha uso. Hivyo Ethiopia ni mtu aliyeungua uso, kwa maana nyingine ni mtu mweusi. Na katika historia ya kale walioandika sana kama Herodotus, Apollodorus, Marinus na Josephus wanasema kuwa watu weusi walikaa Mashariki ya Kati, Misri, Sudani, Ethiopia, visiwa vya bahari ya Mediterania na Afrika Kaskazini. Haya yote yalizungumzwa na wanahistoria katika kikao cha UNESCO ambapo tamati haikufikiwa. Japo kwenye Biblia kitabu cha Yeremia 13 mpaka 23 Mungu aliuliza kwamba je, Mkushi au Mwethiopia anaweza kubadili rangi yake ya mwili? Hili linathibitisha kwamba katika historia kulikuwa na watu weusi na walikuwa na mchango mkubwa sana kwenye dunia. Herodotus katika maandishi yake aliwaelezea wanaume wa Ethiopia kama watu warefu, wazuri wa sura na wenye nywele ngumu. Lakini leo kuna nchi ya Ethiopia ambao watu wake wamejiita hivyo kutokana na mandhari ya kihistoria. Neno Misri katika historia linaonyesha kutumika kimakosa. Kwanza, katika dunia ya kale wa Misri waliita nchi yao Kementi, ambalo linamaanisha ardhi nyeusi ya mto Naili na pia eneo la watu weusi. Mwanahistoria Flaviani Josephus ndiye alielezea historia ya Malkia wa Sheba ambaye alienda kumtembelea Mfalme Suleiman. Huyu malkia wengi wanamuita Makeda, lakini pia katika lugha Amhara kuna kumbukumbu inayotoa jina lake jingine kama Bilkisi. Daktari wa historia Windsor Rudolph anasema wafalme wengi japo sio wote walikuwa na majina zaidi ya moja. Mfano, Mfalme Sulemani alipewa jina Yededia alipozaliwa, lakini alipokuwa mkubwa aliapishwa kama Suleimani. Au mtoto wa Mfalme Sulemani Meneliki wa kwanza alienda kuapishwa Yerusalemu, alipewa jina Daudi kama babu yake. Hivyo isichanganye mtu kama Josephus alitumia Makeda na wengine wakamuita Bilkisi. Tukirudi kwenye neno Misri, Wagiriki walilichanganya na jina la mji mkuu kibiashara wa Misri kipindi hicho ulioitwa Tebesi, ambapo jina lake la pili uliitwa Aegyptosi. Hivyo wafanyabiashara wengi waliuita Aegyptosi na hivyo jina likakaa na kuitwa Egypt. Mfano wa haya mambo hata leo hii upo. Katika historia ya Tanganyika hatujai kuwa na kabila la Wahehe, lakini kutokana na Wajerumani kukosea kabila la Wahehe ikazaliwa mpaka leo hii lipo. Au sehemu kama Tosa Maganga mkoani Iringa kumetokana na makosa wageni kuandika kile walichokisikia wenyeji wakisema. Hivyo dola la kale la Misri liliitwa Kementi, nchi ya Naili nyeusi au nchi ya watu weusi. Tujifunze kitu muhimu kwamba katika historia sio kila mtu ambaye alikuwa ni Mwarabu alikuwa ni Mwarabu mweupe au wa leo hii, na pia sio kila Mwafrika alikaa hapa Afrika. Tukifikia huko mbele tutaona jinsi ambavyo kulikuwa na mwingiliano mkubwa katika hivi vizazi. Mfano mzuri ni kwamba Misri ya leo hii sio Misri ya zamani, kwa sababu imetawaliwa na watu wengi tofauti kwa vizazi vingi. Daktari Ivan Van Sertima anasema kwamba kama ilivyo leo Marekani ambayo ilikuwa nchi ya Wahindi wekundu, ndivyo ilivyo Misri leo hii, kwamba wenyeji ambao ni Wahindi wekundu ni wachache kuliko wahamiaji kutoka bara la Ulaya. Jamii ya wanadamu tangu zama za kale ilikuwa imechanganyikana sana, hivyo kuna kipindi watu wa Mashariki ya Kati walikaa pamoja chini ya tawala mbalimbali. Hivyo mwingiliano ulikuwa mkubwa. Hakuna mwanadamu asiyekuwa na damu mchanganyiko katika dunia hii. Kama Waebrania walikaa utumwani Misri kwa miaka 400, Waafrika walitawala Hispania kwa zaidi ya miaka 800. Wakatago walizaa na Waitalia watoto wengi sana baada ya Hanibali kuvamia nchi yao, hivyo wakawabaka sana wanawake wa Kiitalia. Waajemi walitawala Misri kwa miaka mingi, Wagiriki walitawala Misri kwa miaka mingi sana, na ndio wakatokea wakina Cleopatra. Na mfano ambao ni hai kabisa ni jinsi ambavyo machotara walitokea Zanzibar kipindi cha Sultani. Hivyo basi duniani nako kuna mwingiliano mkubwa sana katika jamii.
Karibu mpendwa mtazamaji wa HMG, channel yako bora inayoangazia masuala yaliyofichwa duniani ikiwemo viumbe wa ajabu, mambo ya ujasusi pamoja na masuala yanayohusu teknolojia ya ajabu zaidi duniani, bila kusahau viumbe hai na mimea pamoja na mambo yaliyopata kuvunja rekodi. Hii ni HMG.